Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Biashara iliendaje? Poa.
Biashara ilienda vizuri.
Okay.
Ilienda vizuri. 1999 pale kifo cha baba wa taifa nakumbuka, nikaona nilianza kwamba waka nika yani nikuta napata kipaji cha kucheza mpira.
99. Aha, yani ukajikuta tu unaweza kucheza mpira. Hapo umeshamaliza la saba ujue.
Na mpira. Nimaliza sana.
Una miaka miwili nyumbani. Mpira uliwahi kucheza shuleni?
Shuleni sijawahi.
Imetokeaje darasa la saba ndio unaanza kujijua una kipaji?
Siku hiyo na cheki game uwanjani. Nakuta jamaa na kipa aliumia, akasema wewe njoo ukae golini. Nikasema jamani mimi siwezi, njoo ukae golini.
Ilikuwa hapa hapa.
Hapa hapa.
Ilikuwa mpira nani na nani?
Ilikuwa siku hiyo wanacheza Matamba na timu za hapa hapa zote zilikuwa.
Za hapa hapa.
Ilikuwa Matamba Star alafu na Mapinduzi.
Okay.
Mapinduzi ilikuwa timu ya wafanyakazi. Mimi nikawa nachezea timu ya wafanyakazi hiyo.
Wafanya kazi.
Basi wakasema kaa golini.
Golikipa akaumia.
Nikasema siwezi kaa golini. Kweli nikakaa, nilipokaa kipaji kile.
Lakini ulikuwa hujawahi kucheza mpira kabisa?
Sijawahi.
Haiwezekani.
Kweli.
Ndio mara ya kwanza.
Mara ya kwanza nikadaka.
Ukadaka.
Cheza mechi hadi inaisha.
Uko vizuri.
Niko vizuri.
Hujafungwa hata moja.
Wakavutiwa, kila mechi wakaniweka.
Bwana njoo.
Njoo ucheze, njoo ucheze, njoo ucheze, njoo. Kweli mwisho wa siku Bwana Edo, nimeanza kuvikuta vitu vya ajabu sana katika game ya mchezo. Kuna wengine wanaloga mpira, mpira analoga.
Haiwezekani. Mpira? Mpira hawalogi bwana wewe Julisho wewe.
Mpira analoga.
Mpira mtu unacheza mwenyewe.
Mimi safari moja ngoja nikwambia wanaloga.
Ni chani.
Naamini wanaloga.
Ni chani.
Kwa sababu siku moja tunacheza mechi moja na Kinyika. Kinyika tumekaa tunacheza mechi uwanjani. Cheza mechi, mimi goalkeeper. Naona ajabu golini pale. Mpira ukija, kila mpira unaokuja mara uje kama yani likuja kama paka. Paka unajua?
Bwana Julisho usinidanganye bwana, usinidanganye Julisho.
Ngoja nikwambie sasa. Mimi nakwambia nilikuwa goalkeeper mwenyewe na nilikwepa.
Kama paka.
Nilikwepa chuma nikapiga goli.
Mpira unakuja unaona ni kama paka mweusi.
Kama paka mkubwa anatisha. Yaani linakuja kama lipaka vile vile vilivyo.
Mzee ukaachia goli.
Chuma.
Kilanga kilimtoka siku ambavyo alidaka akaona anadaka paka. Tuendelee.
Basi nikajua labda leo si namna gani.
Kwa hiyo mlifungwa moja.
Hapo ngoma ikaendelea, inaendelea.
Game linaendelea, okay?
Kila tunacheza wakikaa off time tumpigwa moja. Kageuka goli lingine.
Mmefungwa moja bila. Off time tukahama magoli.
Tumepigwa moja bila. Cheza mpira, tumeendelea kucheza mpira. Ilipigwa nduki, ilikuja nduki yani kwangu. Ukuja mkuki. Unawaka hivi.
Julisho.
Hiyo kweli mkuki.
Julisho tafadhali bwana, nionee aibu Julisho.
Mkuki unakuja unawaka hivi.
Julisho acha kunidanganya bwana, nionee aibu.
Yaani nakwambia. Sasa mkuki kama nanichome mkononi, nikapiga nidake naogopa.
Mkuki hivi unauona. Ukadaka.
Nikapiga na ngumi, nikapiga kule mpira. Kuna kipindi kulikuwa na ligi la ng'ombe. Aliweka bwana mmoja Tabeko. Alishirikisha timu za bonde hilo zote. Bwana, imepigwa mechi siku ya mwisho. Kumbe wale wameweka mganga. Waganga wapo kila kona uwanjani. Sasa baada ya kuchukua ile kombe, waganga hawakuwalipa hela. Waganga walikula maini, ng'ombe bado nzima.
Julisho, nitakuwa siji Matamba mimi.
Amin. Amin.
Julisho, ng'ombe kasimama mzima. Watu wakala maini kwa ndani.
Kwa ndani.
Ng'ombe anaonekana amesimama.
Siku amechinjwa ng'ombe wanamuita bwana mifugo, maini hamna, banda hamna.
Hasa kwa nini ng'ombe asife Julisho?
Akufa. Sasa unajua watu wa sayansi bwana.
Kwa hiyo mganga hakulipwa chake.
Akulipwa chake.
Akapita na maini.
Akasema nipite na maini hii ng'ombe mtafukia tu. Mbona walifukia?
Matamba shikamoo. Asante, niko Matamba, Njombe, Tanzania. Of course ni Makete hapa napiga story na my brother anaitwa Julisho. Endelea kutumia mtandao wa Tigo, ni mtandao wa bei rahisi kabisa. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa Tigo Rusha. Vituko vya huku ladies and gentlemen. Haupo malaika wako niko naye na kuheshimu wewe unajua. Yaani I really love it. Timu ilikuamini wakakukubali una kipaji cha ugolikipa.
Ndio.
Ulifanya kazi ya mpira kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka toka 99 hiyo. Mwaka 2000, 2001, 2002.
Bado ni goalkeeper.
Bado ni goalkeeper.
Hapo maisha yanaendaje? Nyumbani tunategemea nini au ndo mpira tumeutanguliza mbele sana?
Ndio nyumbani kazi zinaenda Kama kawaida.
kama kawaida. Shambani na bi mkubwa.
Shambani kama kawaida.
Kuna vyungu tunauza au vyungu tumekausha?
Vyungu tumekausha.
Tumekausha. Kwa hiyo ni shamba mpira.
Mpira, shamba Mpaka mwaka 2000 na karibu na tatu.
Mpaka mwaka gani ilienda hiyo? 2003.
Ndo nikaanza kutoka sasa hapa naenda Dar.
Unaenda Dar es Salaam. Hivi kwanza Julisho amezaliwa mwaka gani?
Mwaka nilizaliwa 86.
86. 99 unatoka unakwenda Dar es Salaam sasa. Kinachokutoa Matamba na kwenda Dar ni nini?
Hali ya maisha, nilienda kutafuta.
Ulienda kutafuta.
Kuna bosi aliniita niende kufanya kazi kule.
Nisimulie kupitia hapo sasa. Ulifika Dar es Salaam lini? Kazi gani ulikuwa unafanya? Ulianzia wapi? Maisha yaliendaje? Taratibu Julisho, watu wanakusikiliza. Twenzetu.
Nimeenda mwaka 2003. Mwezi ulikuwa mwezi wa 5 kama. Wa 5. Nimeenda Dar. Nimeenda Dar pale.
Julisho anafika Dar na miaka mingapi?
Na 9.
19. Mtu mzima kabisa. Dar es Salaam sehemu gani? Tuanzie hapo.
Sehemu moja ilikuwa inaitwa Salasala.
Salasala. Bosi anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Mwakyusa.
Mwakyusa.
Mwakyusa jina lake sijajua vizuri.
Okay.
Mwakyusa.
2003.
Amewahi kuwa bosi wa IMA hapa kipindi hicho.
Nipitishe kwenye hayo maisha toka 2003 karibu.
2003 hiyo nimekaa Dar, nikawa nafanya kazi. Aliniita kwamba nikauze duka, lakini kufika kule nikakuta kazi tofauti.
Kweli duka analo au alikupiga sound?
Duka lilikuwepo dogo dogo nyumbani pale kwake. Lakini nikaja kupewa kazi nyingine, nikawa nafyeka majani ya ng'ombe.
Ya ng'ombe kama garden nyumbani.
Nafyeka huko yanaleta ng'ombe.
Aha, unaenda polini.
Huko.
Unatafuta majani unaleta home.
Naleta home. Sasa Tofauti na mlichokubaliana.
tofauti na mlichokubaliana.
Sasa ile kazi ikabidi nivumilie kwamba natafuta kitu.
Kwa mwezi ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Kwa mwezi akawa nalipa 50.
50. Unakula kwake, unalala kwake.
Unalala kwake.
Anakununulia nguo.
Hamna. Ndani ya mshahara hiyo utanunua. Basi nimekaa pale kweli, nikaa karibu mwaka.
Mwaka.
Nikatoka.
Maisha yalikuwaje? Ilikuwa inakusumbua? Ulikuwa unajisikia unyonge?
Ilikuwa inanisumbua sababu niliona kama na yule ananipita chini, sababu wenzangu tunaoshinda nao wenyewe mshahara uko juu. Mimi kila nikimwambia boss niongezee mshahara, sasa nitakuongezea kesho.
Wenzako walikuwa wanafanya kazi gani?
Hiyo hiyo.
Hiyo ya kukata majani.
Tunashinda wote polini huko.
Na mnarudi wote.
Utasikia mimi bwana napewa laki.
Alafu unakula 50.
Mimi nakula 50. Mwingine anakula 70, mimi nakula 50.
Uliwahi kujua kwa nini wewe wamekupunguzia?
Sijawahi kujua. Ndio maana nikamuuliza, nikamwambia bosi, vipi hapa mbona Mbona hapa sielewi mshahara mdogo?
Sielewi.
Akasema bwana nitakuongeza, wewe endelea kufanya kazi. Kumbe anadanganya. Mwisho wa siku nikamgeukia nikamwambia bwana naondoka, nenda nyumbani. Sijaua nyumbani. Akasema haya sawa, nakupa hela zako, nakupa na nauli, unaenda.
Kipindi cha mwaka mmoja ambacho huko kule ulikuwa unampigia simu mama na baba?
Hamna, kile kipindi kwetu kulikuwa bado simu.
Okay, ila ulikuwa unapata habari zao kwamba wanaendelea.
Nilikuwa napata kupitia yule
aliyekupeleka. Tuendelee Julisho.
Basi hapo nimekaa ule Mwaka mmoja.
mwaka mmoja huo.
Kwa hiyo 2004 nikaa nimeondoka pale. Mwezi tena wa 5 huo.
Salasala.
Sasa nimeondoka, nikaingia Ubungo, nikapanda gari kuja Mbeya.
Una shilingi ngapi mfukoni?
Mfukoni niliondoka kama na shilingi kwa laki. Kwa sababu na matumizi pia, niondoka kama na laki ngapi, 300,000 na kitu.
Sio mbaya, hela ndefu kidogo. Ilikuwa sio mbaya.
Basi.
Ukazama Ubungo.
Nikazama Ubungo.
Ukakamata basi gani?
Basi ilikuwa Udi.
Udi.
Kalia
2000 na
2004.
2004.
Tiger mnyama, Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.